Bwana, kuna wakati pia inapofika mahala bwana unaamua kufanya shughuli ya umbea, hakikisha pia watu ambao unawatengenezea umbea ni kina nani. Lakini je, umbea wako ni professional? Ama ndio kuna wakati pia unaweza ukaleta maafa. Nimeanza hivyo niseme karibu sana mwanafamilia wa 69 Media, na bila shaka tayari umesha subscribe na umeamua kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza ile alama ya kengele, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote. Mimi hapa ni Sami Baby, captain mwenyewe. Leo niko peke yangu, jumba bovu limeniangukia, lakini sio mbaya. Karibu bwana kwenye The Gossip Table, na leo nikusogezee baadhi ya story ambazo zina trend lakini pia ziko moto hivi. Tumezoea kusikia mengi kuhusiana na Mange Kimambi, anajiita dada wa taifa. Lakini pia tumezoea kupata story nyingi, connection nyingi, vitu vingi ambavyo vinavuja, alafu watu wanajiuliza, hivi huyu dada yuko mbali lakini anapata wapi hizi story za watu? Huenda pia kuna source wake ambao wanampa, ama kuna wale vibaraka. Unajua unaweza kukaa huko karibu na mtu bwana, usielewe, ukajua bado ndio rafiki, kumbe ndio rafiki mkia wa fisi. Unaweza kukaa huko karibu na mtu, kumbe bwana ndio akawa pambe yake nani? Pambe yake Mange. Lakini pia tunamfahamu mwanadada Gigy Money ni mwanadada machachari ambaye video vixen, ni mwanamuziki, lakini pia kuna wakati anaigiza na socialite kwenye mitandao ya kijamii anajulikana sana, lakini pia ni pambe kwa wasanii wengi tu ambao yuko nao karibu, na tunajua stori zake nyingi, matukio yake ya hapa na pale, ukorofi wake wa hapa na pale, lakini pia zile amsha amsha zake. Sasa kwa wewe ambao ulikuwa hufahamu bwana, mbea mwenzangu, mambo ambayo yana trend mjini bwana, unaambiwa Gigy amemvaa Mange. Simenielewa vizuri. Kichwa cha habari kinasema Gigy amvaa Mange. Mimi nimekwambia hivyo kama mwana gossip table mwenzako. Kamvaa vipi bwana? Mengi yanafanyika na mengi Mange anayavujisha, ama story nyingi za watu anaziweka hadharani hapa na pale. Sasa likafika kwa huyu dada, mtoto wa Kinyakyusa. Hanaga dogo na mtu na wala hanaga baya na mtu. Yeye mambo yake ukiyaweka hadharani ni sawa, lakini inapofikia wakati anataka kusema ukweli, anausema ukweli. Na asilimia fulani watu wamekuwa wakimuelewa Gigy na wakimpenda sana Gigy kwa sababu ni mtu ambaye kwanza hawezi kukaa na jambo lake rohoni. Huo ndio uzuri wa Gigy Money. Hakai na jambo rohoni na anapenda kuliweka wazi. Yaani wewe umchukie usimchukie, potelea pote. Yaani wewe umpende usimpende, potelea pote. Kuna wakati pia kuna watu ambao huwa wanaingia kwenye maisha yake na kutoka, yeye anaona kawaida tu. Amekuwa na marafiki wengi wa hapa na pale ambao wamekuwa na yeye wakimsema vibaya. Kuna wale wanaompenda, wanaomsema vizuri, lakini kuna wale ambao wameingia na kutoka kwake, hiyo hata hajali. Tunajua marafiki zake wengi ambao walikuwa wanaingia na kutoka, wengine ambao walikuwa nao karibu, majambo yake anafanya nao, majambo yao anahudhuria anafanya nao. Mfano mzuri ni Nai. Nai pia aliweza kuwa hata anaonekana kwenye baadhi ya birthday za Gigy mpaka nyumbani, wanasaidiana, wanapika, wanafanya hiki, lakini mwisho wa siku sasa hivi ndo amekuwa ni mtu ambaye kama paka na chui. Hata kwenye ile issue ya Uncle T bwana, naye pia alionekana kusapoti ule ugomvi hapa na pale. Lakini pia tuliona mtu kama Ambalulu na yeye aliwahi kuwa kwenye urafiki na Gigy, napo wakayumba yumba kidogo. Mastaa wengine wengi ambao pia Gigy amekuwa akiumbishana nao, kuna Diamond Platnumz, lakini pia kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuweka mambo hadharani, kuweka ukweli, anakuwa anawaambia, mwisho wa siku akiona yuko sawa anarudiana naye. Ndivyo maisha ya Gigy yalivyo. Sasa Gigy kaja na jambo hili kuhusiana na Mange Kimambi. Tunaelewa pia kuna wakati connection za Gigy zilivuja za hapa na pale na mambo mengine mengi. Watu wakafikiri na kusema mengi kuhusiana na Mange Kimambi, kuhusiana na ile app yake kwamba ndio app ambayo imekuwa ikivujisha video za mastaa ama watu maarufu mbalimbali, na sio Gigy tu, mastaa wengi tu ambao video zao zilikuwa zikivuja na zikafanya kwamba wachafuke kwa kiasi fulani. Sasa kuna ile ambayo inaendelea mitandaoni sasa hivi na Gigy akaja kulizungumza. Najua wambea wengi wanalo hili, lakini bwana hata Juma Lokole mwenyewe hakutaka limpite, na ndiko ambako aliweza kuposti huku, na leo nikasema sasa hebu tuyalete haya. Gigy kasema nini, ama Gigy na Mange Kimambi nini kinaendelea?
Gigy bwana alikuja kwenye mtandao wa kijamii na kuandika haya na kuanza kwa kusema kwamba huyu anayegeuza maumivu na aibu za watu kuwa content ndiyo mumuite mwanaharakati. Kweli ameweza kuwapumbaza. Kama kweli anapenda haki, mbona app yake anaonea wanyonge, matajiri anawaacha? Haya ni maneno ambayo ameandika Gigy. Lakini bado akaendelea kusema hivi, anatuweka akina sisi ambao hatuna uwezo, matajiri anao blackmail, wakishampa hela anawatoa. Yani kama ulikuwa uelewi maana blackmail, yani kwamba una jambo la mtu lazima unampigia simu, bwana na jambo lako hili hapa, toa kiasi fulani. Akishamalizana na wewe basi jambo hulitoi ama unalifuta. Ndivyo ambavyo kamaanisha Gigy. Lakini matajiri na blackmail wakishampa hela anawatoa. Aliwahi kumweka mkuu mmoja wa benki kumjambisha kisha akamtoa baada ya muda. Kilichotokea hatujui. Alimuweka pia video ya waziri mmoja baada ya muda akaitoa. Ila Gigy sina cha kumpa, ameanika utupu wangu bila kujali nina mtoto wala kesho yangu. Hadi mama mzazi wa star mtu mzima kamuweka na kumdhalilisha faragha kwa kuwa tu hana cha kumpa. Hajajali zamani alikuwa na mahusiano naye mazuri na hata kumkabidhi mtoto wake. Kwa kaka yetu Prof alikuwa mgonjwa anapigania uhai. In the name of content hakumhurumia yeye wala familia yake, akamposti akiwa wodini na mipira na kusema hana muda mrefu wa kuishi kama vile yeye ni Mungu. Tunaelewa Prof nani alikuwa akiugulia, alikuwa akipitia changamoto za kuumwa, ni Professor J. Lakini pia Gigy akaendelea kuandika, huyu ana utu huyu, mbona naye mnafiki tu. Hata hiyo serikali nina mashaka kuna sehemu hawakukubali ushetani wake wa app, ndio maana akawageuka. Mbona mwanzo alikuwa na sapoti mpaka pale alipofungiwa app yake Bongo, ndio akaanza kuona mabaya ya serikali. Mange we ni shetani, ila wachache wenye macho ya rohoni ndio watakuona. Mungu kakupa nguvu kubwa ya ushawishi unaoitumia kuvunja watu. Mwisho wako sio mzuri. Mimi sikusapoti sababu najua yote ya mwisho wako si mzuri na unatengeneza kwa faida yako, huna uchungu na nchi. Fungueni macho wa Bongo. Huyu anatumia nyuma yanapigania Watanzania, yani kwamba anatumia kama kupigania haki, kumbe kuna mambo anayavuruga. Huyu ni Gigy, bado anaendelea kusema. Akasema anafanya kazi kubwa ya giza, sio kwa ajili ya kubadilisha dunia ila kuitawala. Kozi kaona wabongo wengi wajinga, nyinyi ndo mnampa hela, lazima atengeneze kitu cha kujifanya mkombozi wenu ili mumwamini. Huyu akipuuzwa atapanda watu kichwani. Usisubiri mpaka jina lako, picha yako au mzazi wako idhalilishwe. Amkeni, mimi hata nikibaki mwenyewe nitasimama kusema ukweli. Mange ni bull na mnyama anayetugawa ili atuendeshe na kwa masilahi yake, sio ya nchi. Huo ni ujumbe ambao ameandika Gigy kuhusiana na Mange Kimambi. Sawa, huenda ukasema basi Sami Baby mimi nimetunga. Hapana, ni peji ambayo imeandika hayo na huyu ni Gigy Money mwenyewe kaamua kuandika. Lakini Gigy katika hili kaandika kwa uchungu akijiona katika nafasi ya kuwa mama. Sawa, lakini pia kaandika kwa uchungu akifikiria Watanzania wengine ambao wamekuwa wakichafuliwa na Mange kupitia ile app ambayo inaposti vitu vingi ambavyo huenda pia wakati mwingine vinaumiza wanyonge na vinaweza kuwa ni sahihi kwake yeye, kwa sababu kuna wanyonge anaowanyonga humo kwa sababu tu hawana kitu cha kutoa. Ndio maana vitu vinavuja. Lakini pia katika upande mzima wa zile issue ama connection za matajiri huwa ana blackmail jinsi ambavyo Gigy amesema, na baada ya hapo akiomba chochote kitu basi hawa watu wakitoa wanafutiwa zile video zao ama yale majambo yao. Sasa Gigy anakuja na kunungunika na kuzungumza kwa wale wanyonge kama yeye, huenda wanakosa kitu cha kutoa, basi vitu vyao vinavujishwa na mambo yanakuwa tafrani, kwa sababu ukiangalia bwana, mitandao inaishi. Unajua katika maisha haya ogopa sana mitandao, na ndio maana watu maarufu wengi huwa wanapigania sana kutokuwekwa vitu vyao vya faragha mitandaoni, kwa sababu pia wana vizazi, wana watoto. Kwa Gigy kuna Maira anakuwa atakuja kutumia mitandao ya kijamii Atakutana na ile majambo ya mama yake, vipi namtengeneza vipi mtoto kama huyu? Saikolojia nzima inaenda kuharibika. Ndio maana Gigy akazungumza haya na kuyasema yote haya na kusimama kwa upande wale wanyonge na kusema kwamba huenda Mange Kimambi pia anatumia kama mwamvuli huu kuwa mtetezi ama mwanaharakati kwa Watanzania, kumbe upande mwingine anaendelea kuharibu mambo ambayo anayaweka hadharani. Huenda pia hata serikali imelifikiria hili, huenda pia inamshtumu ama inalibeba jambo hili, lakini yeye sasa anakimbilia kuichafua hata serikali kwa sababu tu haijaamua kuwa upande wake. Hilo ni jambo ambalo Gigy kalizungumza. Huenda pia nawe hapo mtazamaji ukawa una maoni yako, basi drop comment yako hapo, ni muhimu sana. Lakini cha kwanza hakikisha kwamba subscribe na unaweka comment yako, lakini pia una like na kushare. Dondosha comment yako. Je, kwa Gigy kumvaa Mange kupitia hili yuko sahihi ama wewe unaonaje mambo ambayo anafanya Mange Kimambi? Je, ni sahihi pia kwa vizazi vijavyo ambavyo vitakuja baadaye kutumia mitandao ya kijamii? Tunaelewa mitandao ina faida nyingi, lakini pia huenda ikawa na madhara kupitia haya ambayo yanapostiwa ama yanawekwa mitandaoni ya kuchafua watu. Kuna watu bwana wanafanya biashara zao mitandaoni, hizo online business. Kuna wanasiasa pia wanatumia mitandao katika majambo yao mazuri kuwafikia wananchi, lakini pia kuna waandishi wa habari wanatumia mitandao vizuri kufikisha majambo kwa wananchi. Vipi sasa kwa hawa ambao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii? Huenda akawa sio Mange tu, kuna wengine pia wana app zao ama wana vyanzo vyao vya habari kwa ajili ya kuchafua watu maarufu, wanasiasa, wanamichezo, wasanii wa muziki, wasanii wa filamu. Huenda pia kuna hao watu wanafanya hivyo ama wanashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Ili inaweza kuwa ni jambo ambalo Gigy aliona kwa macho mawili. Huenda hata wewe ambaye hivi sasa unanisikiliza na kunitazama hapa hujaliona, lakini Gigy watu wanaweza kumtafsiri kama mtu ambaye ni mcharuko, machachari, anapenda majambo yake julikane, lakini kuna wakati pia angalia mtu anaongea kitu gani. Huenda Gigy pia anaongea fakti kuhusiana na hili. Kuna nyinyi watu maarufu ambao mnaona ni sawa tu kuchafuliwa, lakini kuna hawa ambao wana watoto, vipi hili natazamwaje? Huyu ni Mange Kimambi na Gigy bwana, mtanange unaendelea. Je, Mange atajibu kitu gani? Huenda kashajibu ama bado. Mimi nitakusogezea hapa hapa kwenye Gossip Table, sababu ndio kazi yetu sisi kujuza yale ambayo yanaendelea mitandaoni ama duniani kote.